Katika kipindi cha wasanii na jamii, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuwatambua wasanii wa hapa Tanzania na kazi wanazozifanya ili kuelimisha jamii. Utakuwa nami mtangazaji wako Eunice Robert. Tupate break fupi, nikirejea utaweza kufahamu siku ya leo nipo na nani. Karibu. Naam, kama nilivyokueleza hapo awali kwamba leo nina mgeni na atajitambulisha jina lake na atatueleza ni kazi gani anayoifanya. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Unaweza kujitambulisha jina lako na pia ukatupa background yako kidogo kuhusiana na sanaa ya maigizo unayoifanya.
Asante. Jina langu kwanza ninaitwa Masanja P. Pius, alimaarufu kama Baba Afrika. Ni msanii, na posema msanii ni msanii wa nyanja mbalimbali, nikimaanisha kwamba msanii wa maigizo, msanii wa kuimba.
Naam, sanaa ya maigizo kama ulivyoniambia kwamba unafanya sanaa ya maigizo, umeanza mwaka gani hasa?
Sanaa ya maigizo nilianza tokea mwaka 2007. 2007, naposema 2007 kwamba ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kusema kwamba sasa niingie katika hii kazi kabisa, kuifanya kama kazi. Lakini kuigiza nilianza tangu nikiwa shule ya msingi. Kipindi nikiwa shule ya msingi nilikuwa nikiigiza maigizo mbalimbali, lakini pia kanisani nilikuwa mwigizaji. Lakini 2007 ndipo nilianza kabisa kazi ya sanaa na nimeendelea nayo. Mwaka 2010 ndio nikaona kwamba hii ni kazi ambayo inaweza ikanisaidia kupata hata kipato. Kwa hiyo nikawa niko serious kwa ajili ya kujifunza zaidi namna ya kuweza kuigiza na kujua mbinu za uigizaji, na nilijiunga na kikundi kwa hapa Arusha, kikundi kimoja kilikuwa kinaitwa Agesta ambacho bado kipo. Nilijiunga na Agesta mwaka 2010, na baada ya kujiunga na Agesta nikawa najifunza kupitia hicho kikundi, lakini nimeendelea hivyo mwaka 2012 kupitia kikundi cha Agesta. Kuna dada mmoja ambaye ni Mzambia anaitwa Miranda, alikuja kutengeneza kikundi ambacho grupu hiyo ilikuwa inaitwa Seka. Seka nikawafanya nayo kazi kwa muda kama wa miaka miwili. Miaka miwili hiyo tulifanya kazi na tukazunguka nchi nzima, mikoa yote, tukielimisha jamii kupitia maigizo ya jukwaani. Lakini baada ya hapo nimekuwa nikiendelea na hiyo kazi ya sanaa ya jukwaani, ukiachana na muziki na vitu vingine, lakini sanaa ya jukwaani ndio mara nyingi nimejikuta nikitumika nayo sana.
Sawa kabisa.
Ndio.
Na umepata wapi uzoefu wa kufanya sanaa ya maigizo, nikimaanisha sanaa ya jukwaani?
Na uzoefu kwanza nimeupata kupitia huyu ambaye nimemsema Miranda, kwa sababu baada ya kuja alikuja kuintroduce hiyo sanaa ya jukwaani, nilikuwa sifahamu kiukweli. Lakini baada ya yeye kuja na tukapata kazi, tulifanya kazi na shirika moja inaitwa CCR, Caucus for Children Rights. Ndipo nilianzia kabisa sanaa ya jukwaani na tukawa tumefanya kazi. Kwa hiyo kupitia yale maigizo ambayo alikuwa anayafundisha ndio uzoefu nilijifunzia hapo. Ndio.
Sawa. Umeshawahi kufanya kazi ya sanaa ya jukwaani na mashirika gani?
Sanaa ya jukwaani nimefanya na mashirika mbalimbali, na kwanza kabisa nimefanya na shirika hilo la CCR, lakini pia ukiachana na shirika la CCR nimefanya na shirika moja linaitwa Oikos. Oikos ni NGO pia ambayo ipo hapa Arusha, lakini pia nimefanya na shirika la Msichana Initiative ipo Dar es Salaam, lakini pia hadi sasa hivi tunavyoongea kuna shirika ambayo nafanya nalo kazi inaitwa Ase Africa.
Kwa hiyo na mashirika mbalimbali, lakini pia serikalini wakati mwingine wanapokuwa na event zao wanatuita kwa ajili ya kwenda kuelimisha jamii. Kwa hiyo event mbalimbali tunashiriki kwenye sehemu kama hizo.
Sawa sawa.
Ndio,
Tofauti na kufanya kazi na mashirika mbalimbali kama ulivyoniambia kwamba ni kuna Siara, kuna OSS, Oikos.
ndio. Oikos.
Umeshawahi kufanya kazi tena na sehemu nyingine popote au ni mashirika tu ndo umebase kufanya kazi kwenye mashirika?
Hapana. Mi nafanya kazi sehemu zote, na kwa mfano serikalini kama nilivyosema, mwaka 2014 nilifanya na kazi moja ambayo ilifanyika kitaifa hapa Arusha, ilikuwa ni usalama barabarani. Tuli nani nikiwa na kikundi changu cha Gesta kipindi hicho tulifanya, lakini pia event mbalimbali za kiserikali, labda wamekuja viongozi au wamekuja wageni kutoka nje kwenye mahoteli, naenda kuigiza. Lakini pia ukiachana na hivyo, sherehe mbalimbali, kuna mtu anakuta na sherehe yake anataka kwamba twende tukaburudishe, kwa hiyo naenda kuburudisha kupitia sherehe hizo mbalimbali. Kwa hiyo event yoyote ile ambayo mtu anahitaji, nakuwa nafanya hiyo kazi.
Sawa kabisa. Na umesema kwamba unafanya kazi na mashirika mbalimbali na pia unapata kazi hata kupitia serikalini. Je, wewe kama wewe umejipangaje sasa ili kuhakikisha kwamba unasimama wewe kama wewe tofauti na kufanya kazi kwenye mashirika mbalimbali ili uweze kuinua basi na vipaji vya wengine wa chini wakawa wanafanya kazi na wewe? Una mikakati gani?
Ni sawa, lakini yani kusema kwamba kuwasaidia watu wengine nawasaidia kupitia huu uzoefu ambao nimeupata mimi. Uzoefu ambao nimeupata kwanza, nimepata uzoefu ambapo grupu ambazo nazitengeneza ni moja ya kuwasaidia wasanii wenzangu. Kwa mfano kuna grupu ambayo nilienda Dar, nikaenda kutrain kitu kama hiki, sanaa za jukwaani, sanaa za maonyesho. Lakini pia Dodoma pia kuna kikundi ambacho nilienda kukianzisha mimi kinaitwa Africa One Theater. Lakini pia Moshi kuna kikundi pia ambacho nilikianzisha kinaitwa Chekeleni Theater Group. Lakini pia Arusha hapa kuna nani kikundi kiko sehemu moja inaitwa Kisongo ambacho kinaitwa Maisha Theater Group. Vyote hivyo kupitia Mwalimu Miranda nimekuwa nikienda kushirikiana nao na inawasaidia wanapata ajira kupitia hiki ambacho nakifanya.
Sawa kabisa. Lakini pia tukijaribu kuangalia kwa sasa nchi yetu ya Tanzania, sanaa ya jukwaani imekuwa imeshuka au niseme kwa upande mwingine imesahaulika kwa kiasi fulani kwa sababu ya masuala ya movie. Watu sasa hivi wamebezi sana kucheza movie tofauti na kufanya sanaa ya jukwaani, kwa sababu sanaa ya jukwaani ni sanaa ya live. Watu wanakuja na wanawatazama na mnafanya kazi. Je, wewe kwa upande wako umesema unafanya kazi hizi za sanaa ya jukwaani. Je, kwa upande wako inalipa na kama hailipi unawezaje kufanya kazi kama hii?
Kwanza kabisa ni swali zuri ambalo umeniuliza, lakini sanaa ya jukwaani ni sanaa ambayo kwanza ni nzuri. Mimi naipenda, lakini naamini hata jamii inaipenda zaidi, kwa sababu ukichukua sanaa ya jukwaani ukachukua na sanaa kwa mfano tuseme maigizo ambayo yanaonyeshwa kwenye TV au filamu zinazoonyeshwa kwenye TV, utofauti unakuwepo mkubwa, kwa sababu sanaa ya jukwaani ninapoenda kuigiza katika jamii, lengo langu kubwa ni kuelimisha, na kazi kubwa ya msanii ni kuielimisha jamii, sio kuburudisha, kwa sababu kuburudisha ni moja tu ya mbinu ya kuitumia ili kuweza kufikisha ujumbe ambao umekusudiwa na msanii. Kwa hiyo sanaa ya jukwaani ni nzuri, na mimi nasema inanilipa kwa sababu inanisaidia kwanza na napata pesa kupitia hiyo sanaa, lakini pia ni kazi ambayo naifanya nikiwa na furaha. Ni kazi ambayo sipelekeshwi na mtu kwamba ase mbona umechelewa kuingia ofisini, kwa nini hujafanya hiki kitu. Ni kwamba nafanya kama kwamba nitaenda kuigiza usiku, basi kesho nitalala labda hadi saa 4, nikiamka nitaendelea na kazi yangu. Kwa hiyo yani inanipa muda wa kuishi vizuri zaidi. Hata ninapoigiza nafurahia na enjoy, na naamini kwamba naongeza maisha zaidi.
Sawa. Lakini pia tukijaribu kuangalia kwa upande mwingine, sasa hivi watu wamekuwa busy kufanya majukumu yao, kufanya kazi.
Ndio.
Sasa wanakuwa wanakosa hata ule muda wa kufanya au kuja Kutizama kile ambacho mnakifanya. Je, mnatumia njia gani au mbinu gani basi kuwapata wale watazamaji ili basi sanaa hii ya maigizo iweze kukua zaidi na zaidi?
Ya, kwanza mbinu ambazo tunazitumia katika kuigiza, kwa mfano hizi sanaa za maonyesho au sanaa kwa maendeleo ya jamii. Tunapoenda kuigiza kwa mfano labda sokoni, shule ya msingi, umeshaona? Kwa hiyo tunapoenda tunawakusanya watu kupitia uimbaji. Umeshaona? Tukifika sehemu kwanza tukiimba kwa kawaida, yani sehemu yoyote tukifika sehemu na kikundi tukianza kuimba, mtu moja kwa moja anasogea. Akishasogea, tukishaburudisha, baada ya hapo ujumbe ambao tumeukusudia tunaufikisha. Na kwa sababu kutokea 2012 hadi wa leo uzoefu huo nimeuona, na watu wanakuja kila siku, wanakuja kutuona kile ambacho tunakifanya.
Sawa, asante sana. Na mtazamaji wa Lens Media, natumaini kwamba umeweza kumfahamu msanii huyu ambaye anafanya kazi za sanaa ya maigizo, nikimaanisha sanaa jukwaani, na umeweza kufahamu kazi mbalimbali ambazo anazifanya ili kuelimisha jamii. Basi tukapate kutizama kazi zake ambazo amezifanya, kazi mbalimbali kupitia sanaa ya maigizo. Karibu.
Bulijo ne bansabo mukwano ne badane bulijo ate jaso wange. Ne badane bulijo ate jaso wange. Ukijebo we mzee Marugwe wewe.
Haina matatizo kabisa. Sasa naona nyumba ya baba yako inapatikana pale.
Kwenye ile hiyo nyumba hapo. Ndio kwa babangu.
Ile sasa pale ndio baba yako iko inapatikana. Baba yako nafuga mifugo mingi mingi. Baba yako nakuwa tajiri sana.
Kwa hiyo hapo tu ndio kwa babangu nikienda ndio namkuta.
Sasa nafika pale.
Baba! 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 Baba huyo! Baba huyo!
Naona baba yako.
Ndio huyu babangu sasa.
Asante sana mzee Maruguya, asante sana.
Haina matatizo.
Nashukuru huyu amefika.
Mtoto yako anafika.
Nashukuru sana. Huyu ni kijana wangu wa kwanza.
Haya, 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 haya. Karibu Mburumburu kwetu.
Asante babu.
Haya.
Haya, natakia maisha nzuri kabisa.
Haya, kwa heri bwana. Haya.
Haya, haya.
Elunje.
Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo? Hey.
Jambo.
Elunje, mbona makovu namna hii?
Wewe unasema tu hii tu. Nishazoeaga tu mamangu ananichomaga hata makisu ya moto sinaona hata huku hivi. Nishazoea tu hiyo baba, hata isikupe tabu. Mimi kupigwa pigwa na mamangu ameshaniambia ili mama rakambo linapiga.
Mamako, sawa? We, Elunje. Huyu ni mamako, takiwa muheshimu Elunje, sawa? Huyu ni mamako, mamako ana shida kabisa, sawa?
Anapiga huyu nishaambiwa.
Nani? Mtoto wetu bwana, kijana wangu wa kwanza.
Na huyu, na huyu.
Na huyu hapa ni mdogo wako Juli. Sawa?
Ah, shikamoo mdogo wako.
Ni dada yako, sio mdogo wako, huyu ni dada yako Juli. Kababu yuko wapi? Mlete Kababu aje msalimie. Hey, Kababu njoo. Njoo msalimie kaka. Njoo msalimie kaka Kababu. Umeona mdogo wako mwingine huyo hapa Kababu.
So, salimie.
Wewe. Wewe acha Elunje, Elunje, leta leta. Mtoto. Elunje. Shika, shika, shika basi. Basi, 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 nyamaza. Elunje. Mwache mtoto wa mtu huko, sawa?
Wazaliwa watoto.
Sawa, wache kabisa huo mchezo, mwache, nyamaza Kababu. Sasa Elunje. Elunje sasa ni nyumbani, sawa? Jisikie huko nyumbani, kaa huko huru, huku kote ni kwangu. Unaweza kucheza kote huku, sawa?
Baba, na nacheza tu hata huko.
Cheza kote, usio na wasiwasi mtoto wangu. Sikuja kwa babako, usio na wasiwasi.
Mamangu ashanikatazaga mimi kucheza.
Hapana, cheza hapo kwa babako, sawa?
Hawatanichapa huyo mama hata.
Jisikie huko nyumbani mwanangu, hapa ni kwa babako.
Ona nacheza kote hadi huko.
Kote kule wewe cheza, sawa? Usio na wasiwasi.
Wewe kwa babangu raha tu nacheza, eti kule kwa mamangu eti hata ucheze. Nenda kachunge ng'ombe, nenda kapike, kachote maji. Kwa babangu raha tu wewe. Nenda kacheze.
Hebu washa indicator hiyo.
Indicator ipi?
Eh. Hii. Haya nyingine.
Niwashe zote?
Eh. Washa taa ya mbele na nyuma.
Taa ya mbele na ya nyuma.
Ndio. Wewe, hii ya nyuma inachelewa kuwaka. Ina matatizo gani?
Inawaka afande.
Eh? Inachelewa kuwaka hii taa.
Afande,
Alafu
La kosa gani afande?
Toa loku hiyo. Eh?
Lakini sasa afande.
Wewe unanuka pombe, umekunywa?
Hapana afande, nimeonja tu.
Si mnaambiwa msinywe pombe mkiwa mnaendesha magari. Eh? Mtasababisha ajali.
Nisamehe afande, nisamehe.
Haya. Hii ni simu yako?
Ndio afande. Simu yangu hii. Yeah, inaitwa iPod.
Ina vibe.
Viber, Facebook, Google, Yahoo.com zote ziko. WhatsApp ipo. Ndio afande.
DM.
Zote zinapatikana afande.
Upumbavu barabarani muache, umesikia?
Eh?
Haya mambo ya upumbavu barabarani muache.
Sasa simu mbona unaweka mfukoni?
Nini?
Eh?
Hebu twende kituoni. Una makosa kibao. Hujafunga mkanda. Eh?
Sasa afande, lakini si unisamee tu afande, ushachukua na zaidi simu yangu.
Simu ipi?
Hiyo.
Hebu twende kituoni bwana.
Basi funga mkanda twende afande.
Unanifundisha sheria?
Nakufundisha sheria, si ndio kawaida kufunga mkanda?
Unanifundisha sheria?
Haya twende afande. Lakini sasa afande, kitu kidogo hapa.
Kitu gani?
Kitu kidogo tu.
Kipi?
Hicho hapa.
Wewe, si rushwa hii?
Hapana, hiyo takrima tu afande. Unajua tunatafuta riziki afande.
Unanipa mimi rushwa?
Naam, umetoka kutazama kazi anazozifanya Baba Africa na umeweza kutazama ni namna gani hasa anaelimisha jamii kupitia sanaa ya maigizo. Nikirejea kwako Baba Africa, tumeona kwamba umeigiza kama mtoto ambaye ni mtukutu, lakini pia mama akakushindwa akaamua kukupeleka kwa baba wa kambo. Je, kupitia hii scene ambayo inaonekana umeigiza kama mtoto, umefikisha ujumbe gani kwa jamii au elimu gani ambayo umeipata jamii?
Kwanza katika huu mchezo ule ambao umeuona inaonyesha ni namna gani tulikuwa tukielezea kwamba wakati mwingine mama mzazi anaweza akashindwa kumlea mtoto wake pasipo kujua, akijua kwamba anamfundisha kwamba awe mtoto mzuri, lakini kumbe kupitia namna anavyofundisha, kupiga, kutukana, inamfanya mtoto anakuwa mtukutu kama ulivyomuona huyu mtoto Erunje jinsi alivyokuwa mtukutu.
Yeah.
Matokeo yake kapelekwa kwa mama wa kambo. Kule kwa mama wa kambo pia tulikuwa tunajaribu kuielimisha jamii iweze kujua kwamba mama wa kambo wakati mwingine ni mama mzuri, anaweza akakaa na mtoto vizuri na mtoto akaelewa vizuri kuliko hata kuchapachapa, kwa sababu mtoto kuna kuchapa na kuchapachapa. Kwa hiyo mtoto unapomfundisha lazima ujue kwamba je, unampiga kwa sababu gani, na ukimpiga je, unampiga wakati gani? Sio mtoto kafanya kosa leo, baada ya wiki mbili unakuja kukumbushia na makosa mengine unampiga.
Sawa kabisa.
Yeah.
Natumaini kupitia kipande hicho kidogo ambacho tumeweza kuona kazi ambazo unazifanya, basi jamii itakuwa imeweza kuelimika na kuona ni namna gani basi mama wa kambo anavyoweza kumbadilisha mtoto na kumfanya mtoto akawa katika tabia njema, tofauti na kumchapachapa, kumchapa umesema,
Kuna kuchapa na kumchapachapa.
tofauti na kumchapa mtoto, lakini unazidi kumfanya anazidi kuwa mtukutu zaidi.
Yeah.
Tukiachana na habari hiyo au kipande hicho tulichokiona, je, kazi hizi hasa zinakupa, unapata mafanikio gani kupitia sanaa hii ya maigizo unayoifanya?
Asante sana. Mafanikio ambayo unayapata ni mengi. Kwanza hapa nilipo mimi ni mtu ambaye nasomesha na watoto ambao wanaenda shule, lakini ukiachana na watoto pia kuna watoto wa wenzetu ambao pia walikuwa hawajiwezi, nao najaribu angalau kidogo ambacho nakipata najaribu pia kugawana nao. Kwa hiyo mafanikio yapo, japo mimi naamini kwamba kupitia chochote ambacho unamsaidia mtu, sio kila mtu umtangaze kwamba nimefanya hiki nimefanya hiki, kwa sababu ile ni kama ibada. Unapoenda kutoa sadaka, basi mkono mwingine hautakiwi uonekane kwamba ni kitu gani ambacho umekifanya.
Lakini faida ipo kubwa sana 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 katika sanaa hii ambayo naifanya.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi tungeweza kuona at least mtazamaji anahitaji kuona at least kidogo, ukatuigizia kidogo kama ulivyoigiza kama mtoto Ilunje
Erenje.
alivyoigiza. Hebu tupe kidogo kidogo.
Da. Sasa eti unaniambia eti mimi niigize wakati mimi naona aibu. Sasa ndo mimi sasa naambia kama mimi sitaki sasa. Eti watu wanalazimisha, mimi naona aibu eti kukuigizia hivi. Au sinajua tena watu wananiangalia, naona aibu tu.
Asante sana Mama Afrika. Asante sana, nashukuru sana kwa ushirikiano wako na natumaini kupitia sanaa hii ya maigizo au ya jukwani utaweza kufikisha ujumbe kwa jamii na jamii itaweza kuelimika zaidi na zaidi.
Asante sana. Nashukuru pia. Ndio. Yeah.
Tofauti na hapa, basi utazidi zaidi na zaidi kuelimisha jamii, wataelimika kupitia kazi zako na utaweza kuwafikisha mbali kifikra.
Na pia labda tu cha mwisho kabisa nimalizie kwamba ni washauri tu hata wasanii wenzangu kwamba hasa ambao wameinamia sana kwenye filamu, basi hata wanapotengeneza wakumbuke jamii, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Na pia wakumbuke kwamba sanaa ya jukwaani ni nzuri zaidi, inaweza ikasaidia jamii yetu kuelimika zaidi na maisha yetu yakawa mazuri. Kuna mambo mengi sana ya kuigiza, kuna afya ya uzazi, kuna mimba za utotoni, kuna mambo ya ugonjwa, kuna vitu vingi, njaa, kuna mambo ya siasa. Kwa hiyo tukitengeneza sanaa za jukwaani inampa fursa hata mtazamaji kutuuliza maswali wakati tukiigiza kwamba kwa nini umeigiza hivi, kwa sababu kuna moja mbili tatu. Kwa ni washauri tu wasanii wenzangu na hasa ambao wameshatangulia katika tasnia hii ya maigizo, wajitahidi kukumbuka jamii yetu ndiyo inayotutazama sisi. Kwa hiyo tuwe kioo kwa ajili ya jamii.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana. Asante sana.
Mtazamaji wa Lens Media, natumaini umeweza kupata elimu kupitia sanaa ya maigizo anayoifanya Bwana Masanja almaarufu kama Baba Afrika. Na pia natumaini umeweza kuelimika kwa kipindi hiki cha siku ya leo cha wasanii na jamii. Tukutane tena kipindi kijacho cha wasanii na jamii, ambapo nitakuwa na msanii mwingine na utaweza kujua kazi anazozifanya pamoja na kuelimisha jamii. Ulikuwa nami mtangazaji wako Eunice Robert. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.